Napenda na kuongea na wewe jambo ambalo nimelipa kichwa kinachosema kusikia kuchoka. Maisha ya sasa hivi yamejaa watu wengi waliochoka kutokana na hali ya maisha. Maisha yamekuwa magumu, mambo yamekuwa mengi kwenye jamii, na kila mmoja ana namna anavyosikia kuchoka. Hutakuwa mtu wa kwanza katika maisha kufika mahali ambapo unasikia kuchoka. Yesu Kristo mwenyewe alifika mahali akasikia kuchoka, akasema, Baba, kikombe hiki. Lakini tunamuona mtu kwenye Biblia anaitwa Sara. Sara alisubiri muda mrefu sana akisubiri mtoto na ahadi ya Mungu, naye alifika mahali akasikia kuchoka. Lakini tunamuona mtu wa Mungu anayeitwa Ayubu, alifika mahali baada ya kuumwa, naye alichoka, hata mke wake akamwambia mtukane Mungu. Lakini Musa naye alifika mahali amechoka, ameongoza wana wa Israeli. Wana wa Israeli wamefika mahali wananung'unika, ndipo Mungu anapomwambia hebu wazee fulani wakusaidie. Kwa hiyo hali ya kuchoka kwa hali ya mwanadamu inatokea katika maisha. Leo wapo ambao wamechoka kwa sababu ndoa zimekuwa ngumu. Leo wapo ambao wamechoka kwa sababu ametafuta ajira kwa muda mrefu na hajapata ajira. Leo wapo waliochoka kwa sababu ya magonjwa. Leo wapo kwa sababu wamechoka kwa sababu ya hali ngumu ya uchumi. Mwingine leo hajui kwamba nitakula nini. Mwingine wala hata kesho yake haijui. Mwingine hajui hata watoto wake watasoma vipi. Mwingine ana madeni makubwa. Mwingine vikoba vinamsumbua. Mwingine mahusiano yanamsumbua. Kila mmoja anafika mahali anachoka. Wapo wengine wanaotamani kwamba kwa nini niendelee kuishi, haoni tena thamani ya maisha. Nikutie moyo mpendwa, unayepita mahali ambapo umechoka. Kazini unapofanya umefika mahali umechoka, kazi tena huitamani, unatamani kuacha kazi. Katika unapoishi maadui wamenyanyuka, unafika mahali unasema kwa nini? Umesikia kuchoka ndani yako. Ukichoka ndani yako, jua mwili unaathirika. Ukichoka ndani yako, jua akili yako pia inaathirika. Kwa hiyo ndio maana unakuta watu wengi sasa wanatembea katikati ya msongo mkali wa mawazo. Wengine wanatembea katikati ya sonono kali. Mwingine anafika mahali amechoka kwa sababu amesubiri ndoa kwa muda mrefu. Mwingine amefika mahali alitamani watoto wake wafike mahali fulani, lakini wamechoka. Ndugu yangu mpendwa, nikutie moyo. Katikati ya hayo magumu unayopitia, katikati ya kuchoka kwako, bado lipo tumaini. Umechoka katika huduma, songa mbele. Umechoka katika mahusiano, songa mbele. Umechoka maisha yamekupiga, songa mbele. Lipo tumaini. Nitake kukuambia neno moja hili. Katikati ya hizo changamoto unazozipitia leo, Mungu kuna jambo jema ambalo ameandaa mbele yako. Hebu tuangalie watu hao wachache. Muangalie Yusufu katikati ya mapito yale aliyopitia, Mungu anakuja kumweka kuwa mtu mkubwa. Muangalie mtu anayeitwa Ayubu katikati ya magonjwa yale, Mungu anarejesha vile vitu vyake mara mbili. Muangalie Sara katikati ya kuchekwa kwamba ni tasa, anakuwa mama aliyebarikiwa. Nikutie moyo, usikate tamaa. Nikwambie jambo moja, huyu Mungu tunayemtumikia akisema ndio, machozi yako yatafutwa. Wewe ambaye leo kilio chako kimekuwa ni kila siku ni kulia, umekuwa ukikata tamaa, ukiona tena huna thamani, ninakuambia ndio yako inakaribia. Nikunumbie neno hili moja, unapoona giza, jua kesho yake kutakuwa na mwanga. Unapoona katikati ya magumu, jua kuna jambo jema linakuja mbele yako. Usichoke, amka tena. Uliyechoka kwenye huduma, sema ninanyanyuka tena kumtumikia Mungu wangu katika upya. Umefika mahali kazi imekuchosha na nini, maadui amenyanyuka, hao maadui unaowaona leo, Mungu atawatawanya katika njia saba. Mungu akuinue katikati ya mapito unayopitia leo, Mungu akuguse mkono. Katikati ya changamoto unazozipitia leo, Mungu akuinue. Ni maombi yangu, kuchoka kwako Mungu amekusikia, machozi yako Mungu ameyasikia. Mpe Yesu Kristo aliyekufa pale msalabani. Mtu mmoja aliwahi kusema maneno haya, hakika ninajua shida zangu na taabu zangu zitakwisha, lakini ni lini sijui, Na wakati gani Mungu atazimaliza sijui. Ndivyo ninavyotaka kukutia moyo. Mungu atazimaliza shida zako na taabu zako, na kuchoka kwako kutarejeshwa upya. Lakini ni lini na kwa wakati gani, Mungu ndiye anayejua. Mungu akubariki sana. Amen.